Assalamu alaikum and hello my dears, karibuni tena jikoni kwetu. Leo tunapika kuku mtamu sana, ni kuku wa mnofu, boneless chicken. Na hii ndo ile recipe ya kupika kuku bila mifupa, yani mnofu tu. Utaanza kwa kuweka mafuta kwenye sufuria yako, ikifuatia na vipande vya kuku ambavyo havina mfupa. Tumetumia chicken breast, kidari, upande wa juu wa kuku bila mifupa. Kisha nikaongeza viungo, tumetumia binzari manjano, binzari nyembamba, paprika pamoja na chumvi na hiliki ya unga. Nikakaanga kama hivyo mpaka viungo vyote vilivyokolea vizuri kwenye hivyo vipande vya mnofu wa kuku. Kaanga vizuri vipande vya mnofu ili vyote vikolee viungo, na utaongeza nyanya. Nimetumia nyanya fresh mbili, menya maganda na upike kama hivyo. Changanya vizuri na kuku na utapunguza moto ili nyanya zipate kuiva na kulainika ili iwe rojo. So utapika na kufunika zipate kuiva na mvuke. Hakikisha ukifunika umepunguza moto, nyanya zisiungue. Kisha baada ya nyanya kuiva utaongeza kitunguu saumu. Hii kinasaidia kukata shombo pamoja na kuongeza ladha. Pia kuku niliwaosha pamoja na vinegar ili kupunguza ile utelezi kama mlenda mlenda. So baada ya kuwa umeongeza vitunguu saumu, utakoroga na kuendelea kuacha kuku aingie vizuri viungo vyako, na baada ya hapo utaanza kuongeza mboga mboga. Tumetumia carrot pamoja na hizi hoho za aina tatu, hoho ya kawaida ya kijani na hizo mbili, hizo nyekundu na njano, hizo ni sweet peppers, yani zina utamu. Changanya vizuri mboga mboga zako pamoja na kuku na hiyo rojo ya nyanya, vikolee vizuri kabisa vyote na viingie sosi hizo mboga mboga. Lakini hapo ukiwa unapika hizo mboga mboga zako, hizo hoho na carrot, hakikisha unapika hazibadiliki rangi, yani usizipike kwa muda mrefu, zinatakiwa ziwe na rangi yake, lakini pia ziwe ngumu ngumu ili isibadilike ladha. So utaongeza na kotmiri na mint na giligilani, yani utachanganya vizuri kama hivyo, na hapo sosi yako ya kuku wa mnofu itakuwa tayari. Hii ni tamu sana, lakini hakikisha unapopika unazingatia tips zote muhimu. Tafadhali usisahau kusubscribe ili kila mara nikiposti video mpya uwe wa kwanza kuona na kupata kujifunza njia rahisi na za haraka katika kuandaa mapishi mbalimbali, so ili upate matokeo mazuri. Yani hizo mboga mboga zako usipike kupitiliza, zitaorojeka. Na pia hakikisha kuku wako unamtia viungo vizuri kabisa kule kabla ya kuongeza nyanya. Kitunguu saumu ni lazima kwa ajili ya kukata shombo na kuongeza ladha. Bila kusahau weka chumvi ya kiasi, kwa sababu hizo hoho zilizoiva ya njano na nyekundu zina sukari. Na mimi hupendelea kula hii sosi ya kuku wa mnofu, yani boneless chicken, pamoja na butter naan, ile mikate ya hamira milaini. Na kama hutopenda kutumia mikate, unaweza kula pamoja na wali, hata chapati za kusukuma ukipenda pia. Ni mboga tamu sana, na hakikisha na wewe unapika hivi mara moja moja ili kupata chakula kitamu. Tunajua kabisa kila mtu anapenda kula vizuri na kula chakula ambacho kina ladha nzuri. Tafadhali usiache ku like, ku comment na kushare na marafiki zako nao wapate kujifunza.